One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, kama unavyoona kwenye skrini za One Day Yes TV leo mmemchoma bonge la chombo, bonge la PSK. Ataweza kusema chochote kitu ambacho kinahusiana na sherehe, kwa sababu tumekuja kumkuta kwenye sherehe ambayo imedamshi kinoma sana. Atatuambia yeye ni nani, atatuambia amefuata nini hapa, mengi sana tutajua siku hii ya leo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Naona umedamshi ile kinoma sana.
Gharama hiyo.
Yes, gharama. Labda tuone kwenye upande wa kudrip, labda kwa siku hii ya leo tunaona umependeza sana.
Asante.
Labda tukisema kuanzia chini mpaka juu umetumia kama vitu vya bei gani haya?
Shilingi ngapi? Kiatu 20,000.
Kiatu 20,000.
Aha, gauni yenyewe 30,000.
Ya huyo 30,000 bado kuna sweta fulani hivi.
5,000 tu.
5,000. Hapo kuna sali fulani ambayo umewekea nywele hapo.
Upande wa nywele sijaona gharama yake.
Hujaona? Bwana, katika siku ya leo tunakuona uko kwenye pari ambao unazidi kufanya vizuri sana. Labda unaweza kutuambia kuna siri gani hapa kwenye hii pari?
Sijakusikia.
Labda kwenye hii pari ambayo tumekukuta kwa siku ya leo, wewe ni nani haswa?
Mimi ni shangazi mtu.
Shangazi mtu. Vimba kwanza kishangazi mtu kidogo.
Nipo sana tu.
Unaweza kutisha sana.
Ah?
Umetisha sana.
Ah, asante.
Labda kwenye upande wa shangazi mtu tunaona zawadi zimekuja nyingi sana. Labda ni zawadi gani ambayo ulikwenda kuitoa pale?
Ah, mimi nimetoa shuka ndugu yangu.
Shuka.
Eh.
Karibu shilingi ngapi?
Kama 30,000 hivi.
Ya, kuna mashabiki fulani wanasema kwamba angalii kamera. Unaogopa kamera au sio?
Hamna, sijaogopa kamera.
Ya, pia kwa upande wa zawadi turudie basi swali. Kwa upande wa zawadi ni zawadi gani ambayo ulikwenda kuitoa pale?
Nimetoa 30,000 kununua shuka.
30,000.
30,000.
Labda tuulize swali nyingine, unajishughulisha na kazi gani?
Kazi nafanya mimi. Sina kazi yoyote.
Sina kazi yoyote. Mpaka sasa hivi kuna watu kule wanadondosha comment wanauliza kwamba vipi, bado tunamtambua kwa majina.
Baby.
Jina gani?
Baby.
Baby. Aya, mnaweza kumtambua. Tuko na bindada baby kama unavyomuona ameng'aa ile kishenzi sana. Nyuma kamera ni Director Sake, bado tuko pale pale tunazidi kupiga mastori sana. Labda kwa upande wa hii harusi, labda wewe umelipokeaje labda?
Nimepokea poa sana. Poa sana.
Poa sana. Labda tuende kwenye upande wa mashangazi mtu waga wapo wengi, na vipi tumekuona huko peke yako? Wengine wako wapi?
Wako huko kwenye upishi huko.
Yes, wako maeneo. Sawa, tuende kwenye upande wa harusi vipi? Umeipa asilimia ngapi labda?
100.
100.
Nimepa asilimia 100.
Yes. Neno la baraka basi kutoka kwenye harusi.
Ndoa njema.
Ndoa njema. Bwana, tuko pale pale bado tuko na baby, tunazidi kupiga na story sana. Kama alivyosema jina lako si baby?
Baby.
Bwana, umetisha zaidi.
Haya poa.
Yes, mpaka sasa hivi bado kuna watu wanajiuliza maswali mengi. Baby ana mchumba ama vipi? Wangetaka wazirishe kidogo basi.
Na mchumba au? Sina.
Ongea na ngaka.
Sina.
Mchumba. Unatokana naje basi peace kali kama wewe unakosa mchumba?
Ipo inatokeaga hiyo.
Kivipi?
Kivipi? Sina nyota. Uzuri sio tatizo.
Una nyota?
Sina.
Hamna, haiwezekani kwa sababu hapa kwetu Checheni mara chache sana kuona mabinti kama wewe wanakosa wachumba. Kwako umetokeaje?
Hamna, mimi sina muda mrefu kwa sababu nimefika kutoka Kigoma, sina muda mrefu.
Ila turudi hapo nyuma, ulikuwa na mahusiano yoyote ama?
Ndio.
Na vipi mpaka mkafika kuachana?
Hamna, tulitemana kitambo sana.
Labda shida ilikuwa nini?
Haya ni mambo yangu.
Mambo yako. Wanaongea unaangalia kamera. Kuna watu wanasema kwamba anaogopa kamera, mambo kama hayo. Neno moja kwao. Au ambao wanasema kwamba anaogopa kamera, angalii kamera, neno moja kwao.
Hapana, haiwezekani niogope kamera mimi.
Haiwezekani. Neno moja basi kwa bibi harusi na bwana harusi kwa siku ya leo. Neno moja kwa bibi harusi na bwana harusi.
Ndoa njema tu, sina lolote la kusema tena.
Kwa upande wa shangazi mtu amesema kwamba ndoa njema, na kama mnavyomuona shangazi ameweza kuwaka ile kinoma na akasema kwamba ametoa zawadi ya shilingi 30,000. Wewe kuna siku ambayo utawahi kuwatolea zawadi ya shilingi 30,000 ndugu zako? Hiyo ni hapana. Labda kwa upande wa sherehe watu ni wengi sana na wameweza kujaa watu ambao umewaalika wewe. Labda kuna wale ambao umewaalika hapo hawajafika, neno moja kwao.
Sijakuelewa.
Kuna wale ambao uliweza kualika kwenye hii sherehe ya shangazi yani wewe shangazi yake, sijui tunaweza tukamuitaje wewe leo.
Yaani marafiki leo alika mimi.
Ipo hivi, sawa? Tuende hivi. Huyo hapa, huyo leo anakuita wewe shangazi.
Wewe unamhitaji?
Mimi namhitaji, ni mwanangu au?
Mwanao?
Eh.
Wewe si shangazi yake?
Eh.
Wewe mama yake?
Eh.
Au kwa sababu kuna ile kauli anasema kwamba shangazi ni baba, au sio?
Eh.
Wewe baba.
Mimi ni mama, sio baba mimi.
Basi bado tuko pale pale tunazidi kupiga mastori. Basi baba tuna eti baba shangazi. Shangazi, basi tena tumalizie na hii hapa. Kuna wale ambao uliweza kualika alafu hawajatokea siku ya leo, labda neno moja kwao.
Hamna sasa, hamna waliokosa kumwalika akakosa kufika, wote waliofika walifika.
Uhakika?
Wote walifika.
Unajua kwenye sherehe kama hii sio mara nyingi sana watu wote wanafika kwa ule muda ambao umetakiwa.
Yaani kwa maana watu wote yaani wakati nilifika nilikufika nao wote ambao niliokuja nao. Wote nilifika nao.
Mpaka hapa bado tulikuwa tunapiga story, kuna mtu amedondosha comment akasema kwamba kwa kuwa baby yupo single anahitaji awe baby wa baby. Vipi inakuwaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini?
Kwa single la.
Kitu gani ambacho kilikutokea kwenye maisha ya nani ya mahusiano labda mpaka usihitaji bebe?
Sasa hiyo ngumu kumeza hiyo.
Sogea kwa huko wala kwa alafu angalia kamera.
Hiyo ni ngumu kumeza.
Ngumu kumeza. Kwa vipi? Unamwambiaje yule aliyedondosha hiyo comment?
Sijaelewa. Ai.
Huyo aliyedondosha hiyo comment unamwambiaje basi?
Sasa mimi nitamwambia lipi? Ni changamoto tu. Kwa mahusiano siku zote hakosa changamoto. Kwa changamoto ilitokea ndio hivyo.
Sasa huyo ambaye anahitaji uwe baby.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Kwa neno moja kwake yule ambaye alikuwa anahitaji hivyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini sasa?
Haiwezekani tu kiufupi.
Bwana angehitaji kupata kastoria kafupi kama mambo ambayo yalikutokea kwenye mahusiano.
Sasa yeye kusema hapana.
Bwana, tulikuwa na baby tunazidi kupiga mastori na kama unavyomuona alikuwa kwenye party ambayo ni big party ambayo imeweza kupendeza sana, na akasema kwamba yeye alikuwa ni shangazi mtu bwana. Labda shangazi mtu mara ya mwisho kuja kumtembelea huyu mtoto wako kabla hajaoa ilikuwa lini?
Sikuja kumtembelea, sijui kama hivi na wiki moja hivi.
Wiki moja.
Wiki moja.
Labda katika upande wa yeye kuoa alikushirikisha ama vipi?
Amna, mimi nilikuwa sijajua, ila wakati niliposhika kwa dada mkubwa kule chini ndio nikakutaga kwamba alioa.
Kwa hiyo huenda alimshirikisha dada yako ambaye ndio huyo huyo ambaye alikuja kumuulizia ama vipi?
Yaani alimshirikisha dada yangu mkubwa, hadi ndio alikuwa ameficha sehemu yenyewe. Kwa hiyo mimi kwa bidii baada ya kwenda ndio nikamkuta sasa.
Labda tutarajia siku gani ambayo utakuja kumtembelea na utakuja na zawadi gani siku hiyo?
Siku ambayo nitakuja kumtembelea
Kamera, yeah.
sijajua.
Yes.
Kwa maana ni mipango, kwa maana sasa hivi nataka nirudi Kigoma, sijajua wakati gani ila nitaangalia.
Yes. Basi this is One Day Yes TV, nyuma kamera niko na director Sake na anatufanya tuwe kwenye ubora kama huu hapa. Bwana, tumepiga story na Bei na tumefika mwisho wetu, tutakwenda kumtafuta mama mkwe, tukapiga naye mastori na tutajua mambo mengi sana kumuhusu bwana. This is One Day Yes TV. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.